Kwamba katika siku za hivi majuzi kumekuwepo na sintofahamu kutokana na ukataji na uuzaji wa miti ya mibuyu kutoka kijiji cha Tezo, kaunti ya Kilifi hadi taifa la kigeni la Georgia, kisa kilichomfanya Rais William Ruto kuingilia kati. Inasemekana mbuyu una matumizi 300 na una uwezo wa kudumu kwa miaka 3000. Ni miti ambayo inakumbana na hatari ya kutokomea kabisa, hivyo haja ya kuitunza ipo. Na kama anavyoripoti mwandishi wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji, ni yapi matumizi ya mbuyu ambayo vilevile unajulikana kama mti wa uzima?
Katika vichochoro vya Old Town mkabala na soko la Marikiti, wanawake wamezamia shughuli ya kuvunja matunda ya mbuyu na kusaga mbegu zake ili kupata poda. Mbegu hizi au tembe zimetolewa kwa tunda lenyewe ambalo wazungu huita monkey bread au mkate wa tumbili, jinsi linavyopendwa na tumbili. Mwanasiti Rashid ni miongoni mwa wanawake hao ambao wameanika poda au unga wa mbuyu kwa minajili ya kuuza.
Kama miaka 20 hivi ndio nafanya hii kazi mpaka sasa naendelea nayo.
Anajishughulisha na ajira hii kila kukicha, angaa jamii yake ipate cha kutia mdomoni.
Anza kama saa 1 naweza kuingia hapa, sina saa maalum, saa 1, saa 2, nake hii si ni ofisi yangu. Saa 2 hata saa 3 naingia, nafanya kazi mpaka saa 12 naondoka.
Mwanasiti ananunua tembe zenyewe kabla ya kuziponda kuwa unga na kuuzia wateja wake wanaotumia kwa shughuli kadha wa kadha.
Huwa nanunua hii ishavunjwa tayari. Hii nayo ukinunua kama hivi unavunja humo ndani, unatoa mbegu kama hizi unatengeneza. Ukitengeneza wale wanaonunua nao wanapika, anapika kuweka rangi na sukari, wengine wananunua kama dawa, wengine wanatengenezea juisi.
Bei ya ununuzi inabadilika mara kwa mara.
Huwa hayana bei maalum. Saa nyingine wanunua kilo 50, kilo 70, hata inafika mpaka kilo 100 unanunua, unauza hivyo hivyo.
Karibu na hapa tunapata kundi la barobaro wakitiririkwa jasho. Hapa kuna kibarua cha kuchanganya mbegu, unga na viungo vingine. Hii ni katika upikaji wa mabuyu yanayopendwa sana haswa na wakina dada katika ukanda wa Afrika Mashariki, kwani ladha yake ni ya kuchangamsha kinywa.
Ile unga pia na mabuyu. Alafu ndo
Hapa kuna rangi ya chakula na sukari inayochanganywa kisha kuchemshwa kabla ya kumwaga kwenye mbegu na unga wa mbuyu na baadaye kuchanganywa na aina kadhaa ya bizari. Jamaa huyu kwa jina Mzungu amefanya kazi hii tangu mwaka 2006.
Oda nafanya mpaka za Dubai, sio hapa peke yake. Dubai, Tanzania, wanapika mabuyu mpaka India. Na meli.
Wafanya biashara wengi huleta mbegu hapa alimradi kupikiwa, na kwa mujibu wa Mzungu ameweza kuilinda jamii yake.
Tulikuwa tukipika mabuyu mengi kama gunia hivi. Gunia mzima. Yeah.
Oh, ni wateja wanakuletea hii alafu unapika
1 liter. Na waletea kama gunia nalipika, alafu wanachukua wenyewe.
Zao hili hata hivyo limeanza kuadimika, wanaoenzi nao wakiwa wengi, bei yake inazidi kuongezeka maradufu.
Huenda ikaisha kweli, kwa sababu hata saa hii wakati tulikuwa tunanunua mabuyu kilo shilingi 20, saa hii mabuyu kwa shilingi 60.
Katika soko nzee nchini la Marikiti, mabuyu yamechora taswira aina yake, rangi mbalimbali na katika mikebe iliyo na umbo mbalimbali na kama kawaida ladha mbalimbali. Mbuyu kwa jina lingine mti wa uzima una matumizi 300 na unaishi kwa takriban miaka 3000. Tunda lake au pia monkey bread lina mbegu. Wataalamu wanahoji kuwa mbuyu husaidia kupunguza uzani kwa binadamu, kuhakikisha kiwango wastani cha sukari, kurahisisha usagaji wa chakula mwilini na vilevile kusaidia ngozi ikitumika kama mafuta. Ni mti ambao una uwezo wa kuweka maji wakati wa mvua na kutumia wakati wa kiangazi, na labda ndipo kaitwa mti wa uzima.
Faida ya mabuyu inasaidia kuumwa viungo, inasaidia digestion, sawa, mambo ya tumbo, sawa, ngozi Unapochanganya na maziwa ufanye kama kinywaji unakunywa, inasaidia sana upande wa ngozi. Mabuyu iko na full of calcium, wanavyozungumza magnesium, potassium, sodium katika unga wa mabuyu. Kwa hivyo mabuyu ni muhimu, yafaa kila mtu ayatumie mabuyu.
Mabuyu ni mti ambao unamea katika nchi yetu ya Kenya, sehemu za Kilifi na sehemu za Ukambani, na ni rutuba sana katika mwili wa mwanadamu. Mabuyu imebeba madini ya vitamin C ambao wanasema watafiti wa afya ni zaidi ya fruits zile watu wanazotumia.
Unanunua pakti kebe moja 50 bob, unakula pakti moja kwa siku inatosha. Ni kama fruits yani, unamomonya tu unatupa tembe.
Kando na Mombasa, tunaelekea katika kaunti ya Kilifi, haswa katika kijiji cha Tezo ambacho kimegonga vichwa vya habari kufuatia uuzaji wa miti hii, japo kuna wale wanauona kama mti ovyo baada ya kuhusishwa na mashetani.
Ni mti huwa unaoza, na ninavyojua mimi mbuyu ukioza huwa uko na rutuba nyingi sana. Hapo kuna mushroom mmea kwa wingi, na pia hata unapopanda mimea mingine huwa inazaa vizuri sana, kwa sababu kuna wale mabuu huweza kuchipuka kutokana na kule kuoza kwa ule mbuyu. Kwa hivyo ni mti ambao uko na thamani. Kwanza kimazingira, ni mti ambao unapotumika vizuri unaleta mazingira mazuri. Ndio maana mpaka unaona hapa tuko na sehemu inaitwa Beneath the Baobab. Walitumia ile mibuyu kuweza kutengeneza mazingira ya kwamba unapoenda pale upate mazingira pazuri kwa kuweza kujifurahisha na kuweza kupata kile ambacho umeenda kutumia pale. Kwa hivyo mbuyu uko na thamani. Mbali na yale mabuyu yenyewe pia imekuwa biashara ambayo imenoga sana.
Pia ukiangalia kwa undani, mabuyu pia yameweka sura nyingine nzuri katika shamba, kwa sababu ukiangalia huwa katika sehemu hizi zetu huku kosti ni mingi. Sasa inapamba pia hata shamba na pia inasaidia pia hata ajira. Kunao wengine ambao ni biashara yao tayari ya mabuyu, na wengine hutafuta mabuyu kutoka huku na hata anapelekwa Mombasa, Nairobi, kwa sababu kule hakuna. Kwa hivyo ni njia moja ya kuwa wengine ni ajira, na wamefanya hivyo na wanafanyia mambo yao mengi sana, hata kusomesha watoto kwa sababu ya mabuyu. Hata wengine sisi Wamijikenda hutumia ile kabla haijatengenezwa rangi, hutumiwa hata kuweka kwa mboga, kwa nyama, samaki, na unaona kwamba mtu unaweza kukula sima nyingi sana kwa sababu iko na kiungo kama hii mabuyu ndani yake.
Hivi karibuni raia mmoja kutoka taifa la Georgia alifika hapa na kuanza kununua mibuyu. Georgia ni taifa lililo mpakani mwa Uropa na Asia na awali likiwa chini ya utawala wa mataifa ya Urusi. Mwanzo ni mbuyu mmoja uliokatwa, ila baadaye ikawa mingi kabla ya kupigwa kamsa.
Tulikuwa tumenuia kuuangusha ili kwamba tutengeneze uwanja mzuri wa watoto hapa shuleni kucheza, lakini baadaye tukaenda kwa ofisi ya forestry tukachukua permit ya kuturuhusu kwamba tuuangushe. Baadaye tulipofika tukakuja tukapatana na hawa wazungu ambao walikuwa wanatafuta mibuyu. Sasa kulikuwa na gharama ambazo tungelipa kuangusha huu mbuyu, ilikuwa tunastahili tulipe 20,000 na baadaye kukatwakatwa ingeenda hata zaidi ya 50,000. Lakini tulipopatana na huyu tukaona kama ni bahati, akatuambia kwamba angeununua kwa kiwango kizuri ambacho bado angeweza kuchukua na akaupande tena katika bustani yake kule ng'ambo,
Kila mti umenunuliwa kwa shilingi 300,000 na kwa mujibu wa Munga, mibuyu 6 tayari ishanunuliwa.
kumuuzia huu mbuyu, na ikawa ameahidi kwamba kwa kupitia kumuuzia huu mbuyu na venye sisi tuko na shule, basi angetupanulia hiyo shule itengeneze vizuri zaidi, na pia bado angeweza kutusaidia na perimeter wall, ambapo tukaona ni bahati sana kwetu kwa kumpata huyu mwenye ameweza kununua mbuyu na bado atatujengea shule. Kwa sasa tunavyoongea, shule amejenga madarasa 5 kuanzia foundation mpaka roofing, na bado anaendelea na kufanya renovation ambayo baada ya mwisho tunaona itakuwa imeweza kusaidia community. Kitambo walikuwa wakitembea kwenda mbali kupata masomo, lakini sasa hivi wanapata masomo karibu kwa kiwango kidogo cha karo, ambao tunaona kwamba tumesaidika sana. Kwa hivyo tunasema ni asante kwa ajili ya George, na tunasema Mungu ambariki na katika kazi yake izidi kufanikiwa kabisa. Mbuyu wetu ni wa 6, aling'oa mibuyu 5 katika shamba ya jirani, alafu baadaye akakuja akang'oa huu wa wetu wa 6.
Kwa hivyo a total of mibuyu 6 ambayo imeweza kununuliwa katika hii maeneo, na baada ya kununuliwa kuna agreement mnaandikishiana kwamba mmekubaliana, ndio baadaye waweze kuendelea na zile processes zao.
Kisa hiki kimekasirisha wazee wanaosema kuwa wale wakatao watafikwa na majanga, kwani sehemu ya miti hii ilitumiwa kama maabadi au mahali pa kuabudia.
Miti hiyo jadi ilikuwa ndio ambayo tunaitumia kwa kuomba Mungu sisi kama Mijikenda. Na mibuyu ukiangalia sana ndiyo ambayo ilikuwa kama viapo tunaitumia tukiomba pale, lakini leo tunasikia tunaona mibuyu inakatwa bila mipangilio yote, wala hatuambiwi kama wazee. Je, ni sawa? Kwa hivyo tunalani vitendo kama hivyo ambayo kila wakati vinatokea bila kuhusishwa sisi hasa wa Kenya ama wazee wa pwani.
Mababu zetu walikuwa wakitumia hii kama makanisa kuomba Mungu, kuomba mvua, kuomba mambo mengi ilikuwa inatumiwa huu mbuyu, kwa sababu ulikuwa mtu akisema anaenda kuomba kwa mbuyu, yani mti mkubwa wenye baridi, huwa kilio chake anasikika kwa akiomba. Kwa hivyo walikuwa wakitumia kama kanisa. Kitambo ulikuwa makanisa ni kidogo sana, so walikuwa wakitumia hii kuomba Mungu, wakitumia hii pia kimambo ya kienyeji, wakitumia hii mibuyu kwa kilio. Hata mtu kama ameibiwa anaenda pale apige magoti kwa mbuyu aombe.
Hii miti kuna kitu inaitwa mizimu. Mizimu inakaa chini ya mbuyu, manake hii mbuyu ndio inabeba mashetani wote, wanakaa hapa kwa mbuyu. Sisi hatuoni, lakini ni nyumba ya shetani.
Mwishoni mwa mwezi Novemba, serikali ilipiga marufuku uuzaji wa mibuyu katika mataifa ya kigeni. Waziri wa Mazingira na Misitu Soipan Tuya alitangaza kuwa ameagiza shirika la misitu nchini kusitisha utoaji wa leseni kwa ukataji na uuzaji wa mibuyu. Hii ni baada ya agizo la Rais William Ruto la kuchunguza kisa hiki.
Tumeona miti ingine katika kaunti hii imekatwa na hatukualikwa tuende tushuhudie ikikatwa. Kwa hivyo hiyo idara ambayo inahusika tutakaa chini ndio ili jambo lisifanyike tena. Ikiwa tutakuwa na leseni ya kukata miti katika kaunti, tujulishwe viongozi pia, kwa sababu hiyo ni part of national heritage. Hiyo sio kamuti kalipandwa jana.
Bungeni katika kamati yetu ya environment tumeweza kuliwasilisha na ni mikakati ambayo tunaendelea.
Tobias Chanji, KTN News.
Naam, asante mwenzangu Tobias Chanji kwa makala hayo, amenikumbusha msemo.